Usikatae bana. Mimi naenda kazini.
Sasa hivi tu twende kidogo ndani.
Ah, no. Sikiliza. Mchana.
Nikupikia nini?
Okay.
Najua unapenda ugali.
Wow. Sasa sikiliza. Nipe viatu vyangu niwahi. Nakuja sasa hivi yani, nipe viatu nachelewa. Faster. Au vioni?
Baby, nimeona tu ya haraka.
Okay, hivi hivi nipe.
Ili usichelewe. Na ukichelewa na nuna.
Faster. Usinune.
Ukichelewa na nuna.
Bye.
Haya.
Mke wangu, kumepambazuka.
Niambie mume wangu.
Acha nielekee kazini.
Haya poa mume wangu, na siku njema.
Mteke mgeni.
Haina shida, mimi nitakuwa naye hapa, nitamjali tu, sijali.
Okay. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka kusahau. Si unajua mke wangu ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
Jitunze kwa ajili yangu.
Usijali mume wangu, basi na siku njema.
Nitaumia sana endapo nikisikia umenichiti.
Siwezi mume wangu, napokupenda.
Yeah.
Hata siwezi.
Alafu kitu kingine, Hosna. Hosna tabia zake sijazipenda. Isingekuwa hivyo ningeshamtimua muda mrefu.
Sawa mume wangu, nalijua hilo.
Haiwezekani mtoto wa kike ananirudia mimi saa 6, saa 7, saa 8. Kwa jinsi ninavyokupenda wewe ndio kitu kinachosababisha mpaka leo hii anaendelea kuishi. Haiwezekani mtoto wa kike anakuja ananirudia mimi saa 6, saa 7, saa 8 za usiku. Nashindwa kuelewa nani baba kwenye nyumba, nani baba kwenye nyumba.
Sawa mume wangu.
Ongea naye, mwambie shemeji yako hapendi tabia ya kurudi saa 6 usiku saa 8.
Haya poa mume wangu, usijali, mimi nitaongea naye.
Okay, take care.
Haya poa mume wangu, na siku njema.
Haya, poa.
Haya poa.
Bye.
Umefukuzwa kazi?
Alafu nikawa nimeondoka nimeenda kule kwangu. Nimefika pale mke wangu nikamwelezea. Akawa ameniambia kwamba naye akaishia tu kunifukuza, ananiambia mtoto sio wa kwangu, hauna kazi. Kwa hiyo Nikawa nimeamua tu nijirejeshe huku kwako tuanze maisha fresh. Sawa.
Kwa hiyo umefukuzwa kazi.
Husna.
Dada.
Hivi nikwambie kitu ndugu wangu.
Niambie dadangu.
Hizo tabia zako urudi saa 3, saa 8, saa 9 mimi sizipendi.
Sawa.
Na shemeji yako amesema hivi, ukiendelea na tabia zako za kurudi saa 5, saa 6 atakuja kufukuze. Haya, labda mwenzangu ukifukuzwa useme ya kwenda.
Sina pa kwenda.
Tofauti na hapa kwa dada yako.
Pako.
Mimi sina kutoka kijijini.
Ndio.
Haya, basi unafanya hivi, ukimaliza kazi zako, ufanye kazi zako TV ile pale. Kaa angalia zako TV, ukichoka kalale. Mradi tu shemeji yako kukuta pale nyumbani.
Sawa.
Nasema asipokukuta kama mwenyewe je kukufukuza. Kutoamini. Mimi kufukuza haka. Alikufukuza mimi sipo. Nakuacha kabisa.
Sawa dada.
Haya, uendelea na usafi, nipo chumbani.
Sawa dada, nimekuelewa.
Na kule uko unalea mtoto sio wa kwako.
Kwa nimefukuzwa.
Na umefukuzwa. Kwa hiyo umekuja uje hapa.
Amna, yani ni kwamba sikiliza, mimi nimekuja hapa kwanza, ule mwanamke nilikuwa sijafunga naye ndoa. Kweli nimekaa naye, nimejenga nyumba, kile sijafunga naye ndoa. Sasa nachotaka mimi sasa hivi mimi na wewe tufunge ndoa.
Hebu kwanza nisimame. Hiyo ndio utaifungaje una tela?
Lakini mimi nimesoma, sawa?
Kusoma sio shida. Wangapi wamesoma mitaani wako wanaokota makopo? Mimi nilikutaka wewe ulikuwa na kazi. Sikutaka mwanaume ambaye hana kazi. Ningetaka wanaume ambao hawana kazi ni wengi mno. Nimesumbuka kukuhangaikia mpaka na kufuata mwenyewe kwa sababu ulikuwa na kazi. Kwa hiyo baba, kama umefukuzwa kazi,
Hivi naomba nikuulize. Hivi ni wewe unayeongea au
ukoje yona rangi yangu ya pili eti? Hebu subiri subiri hapo hapo kwanza. Baba, hebu shika. Shika. Baba shika, shika.
babo? Jamani.
Naomba ushike baba, shika.
Sikiliza basi, sikiliza. Mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi rafiki yangu?
Kwani mama yako mzazi mimi? Utaenda wapi? Mimi nimekuzaa. Baba, hebu usinichafulie siku. Hebu naomba uondoke. Nenda. Nenda. Eti mimi kwa mama yako mzazi nimekuzaa. Vipi?
Lakini wewe ndio uliniambia.
Hebu nenda huko, mimi nitafute mwanamume ambaye hana kazi wa nini? Nije nikulee wa kazi gani? Mwanaume gani wewe, mwanaume suruali? Nenda huko. Na usirudi hapa na nisikuone tena. Pumbavu kabisa wewe. Una akili eti? Mimi nikulee wewe? Una wazimu eti? Nenda kwa mamako mzazi aliyekunyonyesha. Ananitia hadi kichefuchefu.
Shem Husna.
Shem.
Habari?
Shikamoo Shem.
Marhaba, kwema.
Wema za kazi.
Safi. Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana, sijui.
I hope toka umefika hapa hatuje kukaa kikao cha wawili kama hivi tunazungumza. Kufanya hivyo inamaanisha kuna kitu umenikwaza Shem, nimeamua kuongea. Tabia zako hazinifurahishi.
Sawa Shem.
Shemeji yangu kiukweli, mpaka kuja kukaa na wewe hivi ujue yamenifika shingoni. Imebidi nikuite ili tuongee.
Sawa Shem.
Shem, kila nikija hapa nyumbani sikukuti. Sijui unaamka saa ngapi, unarudi saa ngapi. Shem, umekuwa ni una tabia za kichangudoa, tabia za hovyo ambazo hazistahiki kwenye mji wangu. Nikitoka kazini sikukuti. Nikirudi, nikilala saa 8 ndio nasikia unagonga mlango unaingia. Shem, sipendezi na hizo tabia. Nina watoto wadogo hapa ambao ni wanao. Wanajifunza nini kutoka kwako? Hizi Shem ni tabia za kichangudoa. Dada yako mbona ana nidhamu kubwa? Mimi nilijua dada yako alivyo na utakuwa vile. Kiukweli Shem, nimekuvumilia, sasa nimefikia, nimechoka, nimeamua nikwambie ukweli. Kabla sijafanya maamuzi nimeamua nikwambie kwanza, ili baadaye usije ukasema da, Shem ameamua kufanya maamuzi ya hovyo ambayo bila kunishirikisha. Nimekwambia ili nikiamua Shem utanilaumu, nitakufukuza kwangu.
Sawa Shem.
Hii sio nyumba ya machangudoa. Kwangu sitaki maisha nyumba ionekane kama nyumba ya machangudoa. Sipendi.
Sawa Shem.
Nimeongea nimemaliza Shem. Sipendi kuwa na maneno mengi. Yangu ilikuwa hayo.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Ah, Shem.
Niambie shemeji.
Vipi?
Poa kwema.
Antisha wewe?
Niambie. Nakuwa uko busy hapa unakatakata maua.
Safi. Ah, nipo busy na kazi hapa. Nataka yakute nani kaka mazingira yako vizuri.
Haya, poa, chai tayari.
Chai tayari.
Twende kwenye chai.
Sawa Shem.
Ndio twende.
Shem ushaanza uchokozi sasa Shem.
Twende bana kwenye chai. Twende kwenye chai.
Haya Shem, hamna shida.
Chai tayari.
Sasa.
Haya na elimu mkali.
Ah, jua lenyewe linawaka. Hapana Shem. Wewe si umeniambia mimi nakuja kunywa chai.
Shemeji bwana, tulia bwana.
Hapana, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo.
Hapana bana shemeji na shemeji nakutaka, kwa shida iko wapi?
Hapana Shem. Siwezi kufanya hivyo kaka atanichukia.
Hapana bana shemeji, nikwambie kitu. Ukiwa na mimi nitakuongezea mshahara, hata usijali. Kaka hawezi kujua.
Fanya.
Hapana, kakako hayupo.
Shem, wewe umeniita mimi kuja kunywa chai hapa. Sasa hapana, siwezi kufanya hivyo.
Sawa basi kidogo tu.
Nitamkosea kakaangu.
Sio nakuomba bana. Shemeji, nikwambie kitu. Mimi nikubalie tu ya Mungu, nitakuongeza mshahara.
Hapana hapana Shem. Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Shemeji, unajua najisikia vibaya bana.
Mabesa. Mabesa. Ndio.
Kuliko ni leo?
Habari zako?
Nzuri. Za ulikotoka?
Sio nzuri sana.
Makubwa. Ulikuwa wapi hizo siku zote?
Pale kazini kwangu kulitokea tatizo. Kuna mzigo bosi aliuleta. Alipouleta akaja mke wake.
Akaniambia nimpe. Kwa hiyo nikawa nimempa mwanamke, kumbe yule mwanamke ameuchukua. Kwa hiyo zigo lote limeniangukia mimi. Wakawa wamenifukuza kazi. Yaani hapa nimechanganyikiwa rafiki yangu. Nimeamua tu kurudi nyumbani.
Yaani wewe hizo siku zote ulikuwa unauchunga huo mzigo au?
Hamna, yani mambo tu yalikuwa yameingiliana rafiki yangu. Nimeamua tu kurudi nyumbani. Besa yuko wapi?
Kwa hiyo hizo siku zote ulikuwa wapi yani? Unajua sikuelewi?
Si hayo mambo yalipoingiliana ya kuibia ule mzigo, ikawa mara polisi, mara wapi, mara wapi, nimezunguka huko.
Ndio wakawa wamekushikilia.
Nimeamua tu baada ya kuwa kesi ikaonekana mimi sina hatia, nimeamua tu kurudi nyumbani.
Yaani wewe mwanaume mzima umeshindwa kulinda ule mzigo wa kazini kwako.
Sasa
Utaweza kuilinda familia?
tuachane na mambo ya kazi, mimi nimerudi nyumbani.
Kutafuta nini?
Hapa si kwangu.
Kwako eh? Unajua kiwanja kina thamani ya shilingi ngapi?
Lakini hii nyumba silikuwa msingi tu, mimi nikajitolea hela yangu tukajenga yote, tuko wote hapa.
Sijakuuliza matofali. Nimekuuliza unajua hiki kiwanja kina thamani ya shilingi ngapi?
Okay, tuachane nayo, twende ndani.
Tukatafuta nini? Kwako hapa.
Hapa si kwangu.
Kwako eh? Wewe. Umejichanganya. Sawa?
Usinifanyie hivyo Mabesa.
Nisikufanyie nini? Yaani umeshindwa kuchunga kule kazini kwako unakuja kunichunga mimi. Alafu bado isitoshe, huyu Betha huyu naye unamtaja taja, naomba mkome mdomoni kwako, sawa?
Kwa nini? Si mwanangu huyo.
Kwa nini nini sasa?
Si mwanangu.
Mwanao uona mjue huyu? Hebu jiangalie. Alafu na muangalie. Muangalie. Yaani muangalie mama mwisho mwisho, alafu akiwa anakuvizia kwa anatoka shule uje kuniambia. Naomba usikae hapa babangu, usikae, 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 usikae. Kwanza una vitu vingi sana huko. Beba, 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 beba. Ah, shika njia, shika njia, shika, shika. Kwenda, kwenda. Sitaki jamu. Sina muda kulea mwanaume mimi, sawa? Sina muda. Yaani mimi mwenyewe nategemea kumlea huyu mtoto afu nitegemee kukulea wewe. Kama umeshindwa kulinda kazi kwangu huna thamani. Miau, mtangulia mbali na wewe. Twende huko. Nini? Unabishi nini? Unabishi nini? Kwa huyu babako? Babako huyo. Ushaikuwa na baba kama huyo? Kwa kuliko mtazamo majicho hivi. Babako huyo?
Amna, siwezi shemeji yangu.
Kwani shida iko wapi na wewe shemeji?
Siwezi. Hapana, siwezi shemu.
Nini? Sasa kwa nikwambie kitu. Si umekataa? Sije shemeji kama nifanya fanya nini? Mimi sitaki. Kaa hivyo hivyo kimya. Hapo utapona pachungu. Ndio nakwambia.
Si kwema? Ni wewe au nimekufananisha?
Ah,
Vipi bwana?
safi vipi?
Safi za siku.
Kwema.
I see fresh.
Aisee.
Kulikoni tena?
Kumbe ndugu yangu. Habari za siku ndugu yangu.
I say ni nzuri.
Kwema.
Kwema.
Aisee.
Mbona uko hapa kulikoni?
Ndugu yangu. Ni story ndefu.
Kuhusu nini tena?
Ni story ndefu.
Kumbuka tulivyoachana chuo, wewe uka qualify kuelekea kuwa daktari. Tena angalia na kukuta haya mazingira vipi tena?
Nilisoma famasia. Nilisoma famasia nikapata kazi, ila dunia hii ndugu yangu, hii ndio dunia. Ina mambo mengi sana. Kilichonikuta nashindwa hata nianzie wapi. Nashindwa hata nianzie wapi.
Kivipi tena? Hebu niambie. Kulikoni nimekuta haya mazingira ndugu yangu.
Ndugu yangu, hii dunia iache tu. Hii dunia iache tu ndugu yangu. Hii dunia iache tu. Baada ya kuwa tumegraduate kule, mimi niliposomea famasia nikawa nimepata kazi, nikawa nauza duka la dawa. Nimeuza duka lile, sasa likatokea la kutokea pale ndugu yangu. Bosi akawa akanifukuza.
Da, pole sana.
Aliponifukuza kazi nikarudi kule nilipokuwa naishi kwa mke wangu. Alipoona nimefukuzwa kazi, na yeye akanifukuza kwamba ile nyumba yao ni ya urithi, kwa hiyo hawezi kulea mtu. Baadaye ananiambia kumbe yule mtoto nimemsomesha kwa gharama kubwa. Ananiambia mtoto sio wangu.
Tena.
Ndugu yangu. Sasa nikawa nimeondoka, nimeenda tena kwa mwanamke mwingine ambaye na yeye alikuwa ni mtu wangu. Tena yeye ndio kanifukuza kabisa. Basi nipo tu hivi nazunguka zunguka ndugu yangu. Umenikuta hapa niko njia panda, sijui niende wapi yani.
Kwa sasa hizi unaishi wapi?
Ndugu yangu, mimi naishi sehemu yoyote ambapo jua linapokuchwa na mimi ndipo napoishi.
Pole sana ndugu yangu.
Sasa asante sana. Na wewe vipi baada ya kuwa umesoma kule nini chuoni ilikuwaje?
Bana, mimi baada ya kumaliza chuo kama unavyojua kule nilikuwa nachukua kozi ya sheria. Sasa hizi ni mwanasheria wa kujitegemea.
Basi hongera sana.
Shukrani, shukrani.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo ni professional lawyer.
Eti hongera sana ndugu yangu.
Kwa ndio hivyo napambana.
Aise, ndio hivyo hii dunia hii. Hii dunia mwanamke nimemfanyia hivi.
Da, nimeamini kweli binadamu hana huruma.
Yaani ndugu yangu, mwanamke, wanawake nime
Da. I say, bora ukafadhili mbuzi angalau unaweza ukachinja ukanywa hata mchuzi kuliko wanadamu.
asante.
Kwa hiyo kukukuta hapa sio mbaya, ningependa tu tungeambatana kuelekea nyumbani kwa sababu mimi ndio ndugu yako niliyobaki hapa mjini.
Na
Siwe
nyumbani kwako unaishi wapi?
sio mbali sana kutoka hapa.
Eti
Sababu nilikuwa na mishemishe tu hapa natembea tembea, nikasema da, ngoja nipunge punge hewa na staajabu kukuta hapa.
aise, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Usiwaze.
Nashukuru sana.
Usiwaze ndugu yangu. Ni maisha tu.
Eti.
Nilivyotangulia kusema mara ya kwanza, nyumba yetu imebarikiwa. Malaika wa kheri wanatua kila siku, wanapaa na kutua hapa kwetu.
Naona mume wangu.
Kwa sababu unapokuwa unatembelewa na wageni ni jambo jema. Nyumba yenye baraka siku zote hawakosi wageni.
Sawa mume wangu, hamna.
Kwa hiyo tujipongeze kwa hilo. Naomba unikumbatie kidogo mke wangu kwa kuwa wakarimu kwa watu.
Asante, asante.
Haya, karibuni.
Asante sana, asante sana kaka.
Ndio, sitochoka kuwakaribisha tena.
Asante sana.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Habari za uzima?
Salama, habari za wewe?
Nzuri tu. Za siku nyingi kaka.
Nzuri, habari za siku?
Nzuri tu, za huko sasa.
Nashukuru Mungu aisee.
Kaka, huyu kaka ndo alikuwa ananilea baada ya kufariki wazazi wangu, akawa amenichukua, nilikuwa naishi kwake, lakini mke wake akanifukuza, ndo kanihifadhi wewe.
Naam. Ndio. Sawa.
Huyu kaka tunafahamiana naye.
Ndio. Ah, pole.
Ndio. Aisee, ndio hivyo, mimi mwenyewe nilipata changamoto. Changamoto, nitakupa story tu.
Ndo hivyo kaka. Milima haikutani, binadamu tunakutana.
Ndugu yangu.
Karibu sana. Hii ndo nyumba ya amani.
Asante sana. Eti nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante. Huyu dogo nilimkuta sehemu ngumu sana.
Sawa sawa. Ndio.
Nikawa nimemchukua kumpeleka kwao. Basi ndio hivyo nilivyokuelezea, maisha hayana mwenyewe.
Ni kweli.
Ndio. Senya.
Kaka.
Huyu ni ndugu yangu.
Wewe.
Ni jamaa yangu tulikuwa naye chuo. Yaani kusema ukweli ni zaidi ya ndugu.
Ndio, ndio.
Kwa nilivyomuona yuko katika mazingira ya kutatanisha kule. Kusema ukweli moyo uliniuma kwa sababu chuoni tuliishi kama ndugu, yani zaidi ya ndugu, nilikuwa ni maswaiba.
Mnafanana hata mioyo.
Unaona, ndio maana nimeamua nije niishi naye. Bahati nzuri nimewakutanisha nyinyi wote mnafahamiana.
Ni kweli. Asante sana kaka.
Ndio ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.
Mungu akubariki.
Unajua kwenye haya maisha bwana. Da, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka.
Ni kweli. Tumepitia mateso sana.
Ya, kwa sababu katika maisha hakunaga graph ambayo imenyoka tu hivi, graph lazima iwe na mabonde mabonde, yani napanda na kushuka. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kufeli leo mnaonekana mko hivi, sio kama mmefeli maisha, hapana.
Ndio.
Binadamu siku zote hawana huruma.
Kabisa.
Kwa hiyo anaweza akakutendea wema kwa leo, kesho akakunyanyasa. Kwa macho anaweza akaonekana ni mzuri, ila kwenye nafsi amejaa chuki.
Ndio, ndio.
Ila kusema ukweli, kwa hapa kwangu, I say mtasahau yote ambayo mmepitia.
Sawa sawa. Na
Asante sana.
asante sana kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nawakaribisha, nawatia moyo, nawaambia tena karibuni nyumbani.
Sawa.
Hapa ni nyumba ya amani. Karibuni.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Mtoto.
Toto. Asante sana.
Action.
Mimi nataka nikae hivi uchi hivi.
Ndio.
Mnajisikiaje? Mna furaha sana leo?
Tuna furaha sana sana, zaidi ya furaha.
Kwa nini? Kuna mmoja anaweza akatokea hapo kwa ajili ya kuelezea furaha ya leo.
Yeah.
Ehe.
Yupo.
Karibu karibu blaza.
Asante.
Simama tuko hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Senya Kipepe.
Senya Kipepe.
Ndio.
Elezea furaha yako ya leo.
Furaha ya leo kwa kweli, cha kwanza namshukuru Mungu maana ametulinda, ametujalia mwanzo wa series yetu mpaka tumehitimisha leo.
Ndio.
Ni baraka kubwa sana, tuna furaha kubwa sana kumaliza leo series yetu.
Series yenu ilikuwa inaitwaje?
Binadamu hawana huruma.
Kwa nini hawana huruma binadamu?
Tunapitia changamoto nyingi sana kwa binadamu, wanatutesa, wanatunyanyasa kiasi kwamba yani wamemsahau Mungu. Wamemsahau Mungu.
Unaitwa nani?
Senya Kipepe.
Asante Senya Kipepe. Mwingine?
Asanteni mashabiki.
Nani jina kaka?
Kwa majina naitwa Peter Kashawe au Dr. Peter.
Ulihusika kama nani kwenye?
Nilihusika kama dokta ambaye sina makazi maalum.
Unazungumziaje filamu hii?
Filamu hii tunamshukuru Mungu ina mafunzo makubwa sana kwa jamii.
Sawa.
Tunapoishi na watu, tuwaone watu leo amekosa, kesho atakuwa nacho.
Hii platform yenu ni nzuri sana. Na unaelezaje kwa watu wengine ambao hawajapata fursa ya kujiunga kwenye tamthilia yenu?
Tunawaomba waje tena, njoo njoo ukiwa na moyo mweupe. Yaani ukiingia tu kwenye YouTube we comment nataka. Ukisha comment nataka, sisi tutakutafuta. Weka tu namba za simu pale, tutakutafuta kwa gharama zetu popote ulipo, uwe Shinyanga, Mwanza, Kagera, Dar es Salaam, kote tunakufuata.
Asante.
Asante sana.
Karibu karibu blaza.
Okay, asante.
Blaza, jina nani?
Kwa majina naitwa, majina ya usanii Idi Zedon.
Idi Zedoni.
Yeah.
Idi Zedoni, ulikuwa kama nani kwenye filamu hii?
Mimi nilikuwa kama mwanasheria ambaye mtu mwenye huruma aliyewapokea vijana ambao walikuwa wananyanyasika, wamekuwa na maisha magumu.
Ndio.
Kwa hiyo nimewaleta kwangu hapa angalau wakaishi kwa amani na upendo.
Kwa upande wako unaelezeaje filamu hii?
Kusema ukweli ni filamu ambayo inafundisha, kwa sababu binadamu anapokuwa amekutana na changamoto Natakiwa mmoja wapo apatikane ili aweze kumuokoa kwenye hizo shida, kwa sababu asipookolewa anaweza hata akajiua.
Sawa.
Kwa hiyo ni filamu ambayo inafundisha sana.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye amekosa kuitazama filamu hii, akipata fursa ya kuitazama unamwambia nini?
I say namwambia aitazame alafu atutafute ajiunge, kwa sababu bado tunahitaji watu.
Sawa. Karibu. Unaitwa nani kijana?
Guys, mbona mnabagua ajenda?
Unaitwa nani?
Oi oi oi, mimi naitwa Kikisema nao.
Sema nao.
Yeah man.
Sema nao, umehusikaje kwenye filamu hii?
Mimi hapa nimehusika kama kibaka. Yaani mtu ya kuwateka teka watu kama piskali kama hizi hapa.
Kama kibaka.
Unaiteka unaenda na hivyo yani.
Unasema unaitwa nani?
Nitasema nao.
Sema nao.
Yeah.
Karibu sana dada.
Asante. Kwa majina anaitwa Rachel Andrew, lakini nimetumika kama Binti Kikofia.
Binti Kikofia.
Yes.
Unaizungumziaje filamu hii?
Naizungumzia kama nilivyohusika. Kuna wanawake wengine wanajiona kama vile akishapata mali anakuwa yani ni mtu wa kunyenyepaa wenzie. But kama nilivyokuwa nimemuoa Dr. Peter, ilikuwa haistahili mimi kumfukuza, ilistahili mimi nimsikilize, nimuonee huruma, nimtunze, lakini sikufanya vile kwa sababu nilijiona mimi nina mali, mimi ni mrembo, naweza nikatongozwa na mwanaume aina yoyote, nikaamua kufanya nini? Kumfukuza.
Vipi mtaani wanachukuliaje kwa hili swala?
Kwa hili swala lipo lina trend sana na inatakiwa kwa kutumia filamu hii watu wabadilike, wasiendelee kuwa na tabia za vile.
Umewafundisha nini watu, unawashauri nini ambao wametizama filamu hii katika kipengele ulichocheza wewe? Unashauri nini kwa yale yote uliokuwa unayafanya, pengine ni mabaya, ni mazuri? Unashauri nini kwa watazamaji?
Guys, mimi nashauri kuwa yale niliokuwa nafanya ni mabaya kwa wanaume au kwa watu wengine, wasiyafuate, ila wafuate yale nilofanya mazuri. Lakini kwa jinsi nilivyohusika sioni kama kuna jema nilofanya, maana yote naona kama vile nilikuwa nje.
Asante sana mtazamaji.
Hivi una akili wewe? Director ungemalizia.